Karibu mtazamaji katika kipindi cha Mazingira Yetu na Tanzania Ijayo, kipindi kinacholetwa kwenu na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Leo hii tuko katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, moja ya halmashauri inayotekeleza mradi huu wa urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai katika halmashauri 7 zinazotekeleza mradi huo hapa nchini. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Henry Mabumo. Karibu. Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira inafanya kazi ya uwezeshaji wa vikundi mbalimbali vikiwemo vya kina mama kupitia mradi wa urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai hapa nchini. Lengo la kuviwezesha vikundi hivi ni kukabiliana na uharibifu wa mazingira kwa kuvipatia shughuli mbadala ili wananchi waweze kuondokana na changamoto ya uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji kuni ovyo pamoja na kilimo katika vyanzo vya mito.
Mazingira yetu yawe endelevu.
Kikundi cha Agape kilichopo katika kijiji cha Ilala Simba katika halmashauri ya wilaya ya Iringa ni moja ya kijiji kinachonufaika na mradi huu wa urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai kwa wanavikundi hawa kwa kupatiwa miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Hakuna, hakuna, hakuna mahali pa kwenda.
Sasa wanakikundi hiki wameanza kunufaika na mradi huu kwa kuuza maziwa na kupata elimu ya ufugaji kupitia mradi huu, ambapo wengine wameanza kushawishika kuanza ufugaji na kuondokana na shughuli zinazosababisha uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya mito.
Yaani manufaa tuliyoyapata kupitia huu mradi ni makubwa sana. Kwanza, cha kwanza kabisa naweza nikajitolea mfano mwenyewe kwanza. Sikuwa hivi nilivyo sasa. Lakini tulipopokea huu mradi, yani matokeo nilionayo ni ya huu mradi. Kwa sababu kupitia huu mradi afya zetu zimeimarika. Kupitia huu mradi tumeacha kuharibu mazingira, tulikuwa tunashinda tunachoma mkaa. Tumeacha kuchoma mkaa, tulikuwa ni waharibifu humo mabondeni, tunalima mpaka sehemu ambazo wanasema tuziache kutokana na ugumu wa maisha. Tulikuwa tunalima lakini serikali inakataza, lakini tunalima. Lakini kwa sasa tumeacha na tumekuwa ni walimu kuwaelimisha na wenzetu watoke huko waje wasome hapa shamba darasa, maana hili sisi tunaita kama ni shamba darasa. Wanakijiji wanaotaka kujifunza wengi wanakuja hapa, na kupitia hapa wengi wana ng'ombe majumbani.
Sasa familia zao zimeimarika kiafya kutokana na kunywa maziwa bora, na wamekuwa na uwezo wa kumudu gharama za masomo kwa watoto kutokana na biashara ya maziwa wanayoifanya kupitia mradi huu wa ufugaji.
Kipata hela ya mahali hapa huwa tunagawana pasenti angalau kwa ajili ya kutatua shida za nyumbani, watoto waende shule, kununua mbolea muda mwafaka, kipindi cha kulima kile mbegu tunazipata kwa muda mwafaka. Tuna ng'ombe wako watano, walishawahi zaliwa madume watatu. Baada ya kuona ni madume watupu, tuliona kama hawatusaidii, tuliwauza.
Mradi huu wa ufugaji umepokelewa vizuri katika kijiji hiki na wananchi wamekubali kuondokana na kilimo katika vyanzo vya mito na kuamua kujikita katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
Na watu wameipokea, na baadhi ya watu wanashindwa tu yani wapate vipi hizi ng'ombe, lakini wameukubali mradi huu kwamba kweli huko tunachelewa, turudi tuwe wafugaji. Yaani kwa mfano mimi hapa kupitia hili shamba darasa kwangu na mimi nina ng'ombe ambao nakamua ninao wawili, lakini bado natamani, yani kupitia ng'ombe niliyopata bado natamani ningepata tija zaidi, yani niwe na kipato cha maziwa mengi, kwa sababu huyu mteja wetu anayenunua huyu asasi anataka maziwa mengi kuliko tunayozalisha sisi.
Kikundi cha Agape sasa kina miaka 2 na matamanio ya wanakikundi ni kuwa wafugaji wakubwa ili kuendana na soko la maziwa ambalo kwa mkoa wa Iringa ni kubwa kutokana na uwepo wa viwanda vingi vya kuchakata maziwa vinavyouza bidhaa za maziwa ndani na nje ya nchi.
Sababu tunatamani tuwe wafugaji wakubwa, tuzalishe maziwa mengi kwa sababu soko lipo. Yaani maoni yangu natamani yani hata ili shamba darasa, yani tuna uwezo tungeongezewa hata ng'ombe wengine tunawaweza kuwatunza. Tunaweza, yani tungeongezewa ng'ombe wenye tija, bado tunawahitaji ng'ombe kwa sababu uzalishaji wa maziwa wanautaka mkubwa zaidi, ila sisi tuko chini.
Moja ya jambo kubwa la msingi lililoimarishwa na serikali ni kuweka maafisa katika ngazi ya kata ili kusaidia wafugaji kukabiliana na changamoto zinazoweza kujitokeza katika sekta ya ufugaji ikiwemo magonjwa ya mifugo sambamba na utoaji elimu kuhusu vyakula vya mifugo.
Akili Chitungu ni afisa mifugo wa kata ya Nzihi, anaeleza namna wanavyovilea vikundi hivyo ili kuhakikisha havipati changamoto zinazoweza kuwarudisha nyuma katika maendeleo ya ufugaji.
Tunawasaidia kupitia kuwapa elimu namna ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, lakini pia tunawatembelea mara kwa mara kujua changamoto wanazozipitia za kiafya kwa mifugo na kutoa tiba pamoja na chanjo. Mwelekeo uko vizuri sana kwa sababu tunachoshukuru wanakikundi wetu ni waelewa, wanauelewa wa hali ya juu na ni wepesi kutoa ushirikiano pale ambapo wanakutana na changamoto kwa ng'ombe, lakini kimazingira pia. Manufaa makubwa yapo kwa sababu wafugaji wangu kwenye kata nzima ni wafugaji ambao wanatamani sana kufika mbali hasa kwenye sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na wamekuwa wakihamasishana wenyewe kwa wenyewe na kuunda vikundi, kwa sababu kabla ya hawa tulikuwa tuna kikundi kimoja tu kwenye kata ambacho ndio kilikuwa kikundi kikubwa ambacho kilikuwa kimejiorganize kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa maziwa, na ndio wao walioanzisha kupeleka maziwa kwa ASAS na mpaka wakafanikisha kujenga kituo.
Mradi huu ulianza katika kijiji hiki, ulikuta kuna kikundi kimoja ambacho wanakijiji walijiunga na kufanya kazi ya ufugaji wa ng'ombe, ambapo sasa kupitia mradi huu katika kata nzima ya Nzihi tayari kuna vikundi vinne vinavyofanya kazi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na hii inachagizwa kwa kiasi kikubwa kwa kuwepo kwa soko la maziwa kubwa katika halmashauri ya wilaya ya Iringa.
Vikundi vimeongezeka mpaka sasa hivi nina vikundi vinne kwenye kata, na vile vikundi vinne vyote vinashindana kwa kiasi cha maziwa kinachopeleka pale kwenye kituo kwa ASAS. Na ikiwemo Ilala Simba hii, tangia mradi umekuja nilikuwa nina wafugaji ambao hawazidi 10 waliokuwa wanafuga ng'ombe wa maziwa. Lakini baada ya huu mradi kufika tuna idadi ambao wameshavuka 30 kuelekea 40 wafugaji. Na sasa hivi tumeunda kikundi cha kijiji ambacho tumetengeneza center hapa. Asubuhi tuna collect maziwa hapa, tunapeleka kwa ASAS na jioni kila siku. Kwa hiyo wafugaji wangu wamekuwa wamenufaika vikubwa sana kupitia huu mradi. Na mwanzo kijiji kilikuwa kinapeleka kwa ASAS lita ambazo zilikuwa chini ya 40, lakini sasa hivi tuna lita zisizopungua 200 kwa siku zinazopelekwa kwa ASAS. Lakini tunaendelea kuwapa mafunzo, ikiwezekana waweze kusindika maziwa na vitu kama hivyo.
Kilichojitokeza sasa ni idadi kubwa ya wanavikundi wana ng'ombe majumbani kwao, na hii ni baada ya kuona manufaa makubwa yanayotokana na ufugaji badala ya kuhangaika na shughuli hatarishi kwa mazingira. Hatua hii inawafanya maafisa mifugo kuanza kutoa elimu kwa wanakijiji hawa namna ya kushughulika na mifugo katika vikundi kwa kutenganisha na mifugo yao binafsi ili kuvifanya vikundi hivi viweze kuwa endelevu.
Tunakuwa na vikao mbalimbali kwa sababu kwenye vikundi tunapokaa nao vikao tunakaa na afisa maendeleo ambaye anatoa elimu kuhusiana na namna vikundi vinatakiwa viendelezwe, kama kuna migogoro namna ya kuitatua na nini. Lakini tunachoshukuru wafugaji wetu ni watu ambao wanapenda vikundi na wanapenda kujiendeleza kila mmoja kwa maisha yake binafsi. Vikundi vyetu vilivyoko huku hatujapata changamoto kubwa sana ya kuvurugika, tunaenda sambamba tu. Ombi letu kubwa, serikali izidi kutuona, kwa sababu wafugaji kama walivyoeleza wanatamani kuwa na uzalishaji mkubwa sana wa maziwa. Kwa hiyo kama tutaongezewa ng'ombe wazuri zaidi wa maziwa itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kwenye kata yangu na vijiji 6 mpaka sasa hizi vijiji vitatu ndio vimefikiwa na mradi, vijiji vitatu bado. Kwa hiyo kuna muda naonekana napendelea kwamba mradi unaupeleka sehemu fulani tu, sehemu fulani hauwafikii wafugaji. Kwa hiyo na tunatamani na vijiji vingine vifikiwe na mradi na wao waone manufaa kama wanawapata watu wa Ilala Simba.
Moja pia ya kazi ya maafisa mifugo hawa katika kijiji hiki cha Ilala Simba ni kuwafundisha wanavikundi hawa namna bora ya kulima mashamba darasa ya nyasi kwa ajili ya chakula cha mifugo. Hili hapa ni moja ya shamba darasa ambalo kikundi hiki cha ufugaji cha Agape katika kijiji cha Ilala Simba kinatumia kwa ajili ya malisho ya ng'ombe ili waweze kutoa maziwa mengi na yenye ubora kwa ajili ya biashara.
Sote kwa umoja wetu na nguvu zetu.
Mtazamaji, kumbuka haya ni mageuzi makubwa yanayofanywa na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira ya kuondoa wananchi hasa katika maeneo ya vijijini katika shughuli za uharibifu wa mazingira ikiwemo kilimo katika vyanzo vya mito pamoja na ukataji miti ovyo kwa ajili ya kuni. Mpango huu unalenga kurudisha maeneo mengi katika uoto wa asili, hatua itakayowezesha kukabiliana na changamoto inayoikabili dunia kwa sasa ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Daktari Mapunda ndiyo mratibu wa kitaifa wa mradi huu wa urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai hapa nchini na ndio wawezeshaji wa mradi huu wa ufugaji ng'ombe wa maziwa katika kijiji hiki cha Ilala Simba.
Sisi tunasoma.
Kwanza anaeleza lengo la mradi huu kutekelezwa katika kijiji hiki cha Ilala Simba kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa.
Kimsingi lengo hasa ilikuwa kuwatoa hawa walikuwa wanashughulika na shughuli za kulima kwenye kando kando ya mto, tunasema kulima vinyungu, na shughuli hii ni moja ya shughuli ambayo ni haribifu sana wa mazingira yetu na mito ambayo inapeleka maji Ruaha mdogo na kupeleka Ruaha mkuu na baadaye ifike kule. Kwa hiyo tuliona namna mojawapo ya kuwaondoa huko ni kuwapa mradi, na niseme kwamba katika ni modo ambayo ni nzuri. Tulianza hapa hapa Ilala Simba, lakini pia mradi kama huu tumetekeleza Mbeya, tumetekeleza Wanging'ombe, tumetekeleza kule Mpimbwe. Ni mradi ambao tunawafundisha watu kwamba wanaweza kupata kipato kupitia ufugaji huu wa kisasa, ng'ombe wa kisasa ambao tunaita zero grazing. Anafuga nyumbani, mradi kama tumetengeneza banda na nini, halazimiki kupeleka ng'ombe mtoni au wapi, wanakata majani, wanawalisha, na ng'ombe hawa wanatoa maziwa ya kutosha. Zaidi ya hapo, tumefundisha kulima malisho, wanalima malisho kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe wao. Lakini niseme jambo moja jingine ambalo kutokana na mradi huu umesaidia wananchi wengi kuja kujifunza na wao kufuga ng'ombe wa maziwa, kwa sababu wameona wenzao wanapata faida. Bahati nzuri eneo hili tunaye mwekezaji anayeitwa Asas. Maziwa haya yanakusanywa na Asas kwa bei nzuri na wao wanapata kipato. Kwa hiyo uhakika wa soko upo, na ndio maana wananchi hawa wamevutika kufanya shughuli hii. Na tunaamini kwamba wengi ambao wamejifunza, kwa sababu sasa hivi baada ya kuanzisha mradi huu tayari kuna wananchi zaidi ya 30, tukianzia na mwanakikundi mwingine ambaye ameanzisha hili banda hapa, hili la pembeni. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kuna impact kubwa kutokana na utekelezaji wa mradi huu. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa na wameona manufaa wanayoyapata kupitia utekelezaji wa mradi kama huu.
Kikundi hiki kimeundwa kwa mfumo rasmi wenye uongozi na akaunti ya benki kwa ajili ya kuweka fedha zitokanazo na mauzo ya maziwa kwa ajili ya kuendesha kikundi ili kukifanya kiwe endelevu. Mradi huu umepewa umuhimu mkubwa na maafisa mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa ili kuhakikisha yanayofanyika hapa yanafanyika pia katika maeneo mengine kwa kuwawezesha wananchi wengi zaidi kujifunza na kununua ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya kuanza kufuga.
Kwa maana ya wananchi wengine, kwa sababu hapa ni eneo ambalo wanajifunza, na bahati nzuri tunao maafisa ugani, maafisa mifugo ambao wanashughulika katika halmashauri hii, lakini kwa upekee kabisa wameupa mradi huu umuhimu wa kipekee kwa maana ya kuhakikisha kwamba haya yanayofanyika hapa yanafanyika sehemu nyingi zaidi, na ndio maana tumepata wananchi wengi ambao wamejifunza na wameiga na wamenunua ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo wameona faida ambayo Wanapata kutokana na kutekeleza miradi kama huu. Na kwa kufanya hivyo inawaondoa watu wengi sana kufanya zile shughuli ambazo ni haribifu kwa mazingira. Shughuli kama za uchomaji mkaa. Hawa kina mama baadhi yao walikuwa wanakata miti huko juu kuuza mikaa, na wengine walikuwa wanakata miti kwa ajili ya kuuza kuni. Lakini sasa hivi kwa sababu wana uhakika wa kipato, hawaendi tena huko. Na tunaamini kabisa hata vijana wakiona baada ya kuona kupitia mfuko wa halmashauri, wanasema 10% vikundi vya vijana nao wanajiunga kwa ajili ya kutekeleza miradi ya namna hii. Mradi huu hatukopeshi. Wanakikundi wanafahamu hawakopeshwi hizi fedha kwamba baada ya siku watarejesha, hapana. Sisi tunataka wananchi wengi wapate manufaa. Kwa hiyo mradi unatoa tunasema grant, au kwa Kiswahili tunaita msaada. Msaada ambao sisi kwa ofisi ya makamu wa rais inaamini kwamba huwezi kumtoa mtu kwenye shughuli yake ambayo inampa kipato ingawa ni haribifu, halafu hujampa mbadala. Hujampa kitu kingine cha kufanya ili aweze kupata kipato. Kwa hiyo kupitia mradi huu, kwa kusema kweli, tunatoa kama demonstration, kama miradi ya mfano ili watu wengi zaidi waige, lakini pia hata halmashauri ichukue somo kutokana na mradi huu kwamba kumbe inawezekana kuwatoa watu kwenye shughuli haribifu wakafanya shughuli hizi ambazo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia zinawapa kipato, hata afya zao pia zinaimarika, kwa sababu maziwa haya wanayozalisha si kwamba yote wanauza, maziwa mengine wanatumia na familia zao. Kwa hiyo utakuta familia inapata afya bora, lakini pia na kipato wanakipata kupitia mradi kama huu.
Baada ya kukamilika kwa mradi huu, shughuli za usimamizi zikakabidhiwa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Iringa. Richard James, yeye ni afisa mazingira, lakini kwenye mradi huu yeye ni mratibu wa mradi katika ngazi ya halmashauri.
Kuna bajeti zetu ambazo huwa tunazipanga kila mwaka. Kwa baada ya kuisha kwa mradi huu, tutaingiza shughuli ambazo tulikuwa tunazitekeleza kwenye mipango na bajeti ya shughuli zetu. Tuna shughuli za vitaru ambazo tulikuwa tunazifanya kila mwaka. Tulikuwa na kitaru kimoja, lakini kupitia mradi huu tumeweza kuongeza vitaru, vimekuwa viwili. Kwa hiyo tuna jumla ya vitaru vitatu. Kwa hiyo kwenye bajeti zetu tutaweza kuingiza hizo gharama kwa ajili ya uendeshaji wa vitaru, lakini pia tumeshawaelimisha, tunaendelea kuwaelimisha wananchi kuandaa ile exit plan kwamba baada ya kukamilika mradi waweze kujitegemea wenyewe kutekeleza hizo shughuli mbadala. Lakini kwenye kamati hizi za maliasili tunawatengenezea shughuli za uzalishaji kupitia misitu, tunawekea mizinga na tunaenda kuwatengenezea manzuki, nyumba ya nyuki, ili watakapokuwa wanalinda misitu waweze pia kuvuna asali na kuweza kuiuza huko ili kupata kile kipato na kuweza kujisimamia wenyewe. Mpaka sasa tuna jumla ya vijiji 8 ambavyo tunavitekeleza kupitia mradi huu na vipo kwenye ikolojia tofauti tofauti. Huu tuko ukanda wa juu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapatia elimu kwa kutumia mbinu ambazo ni shirikishi na mbinu zinazoonekana, kwa mfano mashamba darasa ya malisho, mashamba darasa ya kilimo, lakini wakati mwingine kuangalia eneo ambalo lina changamoto zaidi ili kuweza kulitatua, ikiwemo mito iliyohama, kilimo kwa kutumia vitaru nyumba. Lakini tuna upande wa chini ambao ukanda ule upatikanaji wa maji ni mgumu, yani ni tatizo, ukanda wa Mtera. Kwa hiyo tuna mradi ambao tuliwapelekea maji kwenye vile vijiji, ni sehemu ambayo tumewasaidia, wametoka sehemu waliokuwepo mara ya kwanza kwenye kupata maji kutoka kwenye bwawa la Mtera, lakini kuweza kuwapa maji ya mseleleko ambao wanayapata.
Mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa yenye vyanzo vingi vya maji, hivyo utekelezaji wa urejeshaji wa uoto asili kwa njia shirikishi na mbinu mbalimbali unatajwa kuwa mwarobaini wa changamoto ya uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kiuchumi.
Kupitia mradi huu imekuwa ni chachu, kwa sababu ulikuwa ni mradi wa mifano, ni mradi wa mfano kwenye shughuli ambazo tunazitekeleza kama hii ya ufugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo vikundi vingine au jamii nyingine inaweza ikaiga kwamba kwenye mazingira tu, sio ni shughuli za kupanda miti au kufanya shughuli nyingine ambazo zinahusiana na mazingira, lakini unaweza ukafanya shughuli ambayo inaleta njia mbadala ya kuhifadhi mazingira. Wananchi walikuwa wanachoma mkaa, walikuwa wanalima kwenye vinyungu, lakini kwa sasa hawalimi kwa sababu wanapata kipato kutoka kwenye kikundi hiki. Lakini pia tuna vikundi vingine, tuna kikundi cha mbuzi, tuna kikundi cha ufugaji nyuki na tuna kikundi kingine cha ng'ombe kiko kule kijiji cha Mnadani ambayo wanafanya shughuli hizi. Kwa upande wa halmashauri kwa ujumla, kwa sababu ni mradi ambao ulikuwa ni mtambuka, unagusa sekta mbalimbali, sekta za kilimo, Mifugo, lakini pia mazingira. Kwa ujumla, kuna maeneo ambayo yalikuwa ni changamoto upatikanaji wa majosho, mabirika, maji. Tumeweza kujenga mabirika, tumeweza kujenga majosho na vibanio, lakini pia tumeweza kuchimba visima virefu na tunaenda kuchimba kisima kirefu kingine kwenye kijiji cha Mtera. Lakini pia tumeweza kukarabati maeneo yaliyoharibika ikiwemo mito. Tumeweza kujenga screen house au greenhouse kwa maana ya kutumia eneo dogo kwenye kuzalisha mazao stahiki. Kwa hiyo ni mradi ambao umekuwa ni mradi wa mfano. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunajikita zaidi kwenye masuala ya upandaji miti, lakini tumeona kwamba tunaweza tukatumia njia nyingine ikatusaidia kwenye kuhifadhi mazingira. Tumeweza pia kuanzisha vitalu ambao tuna uwezo wa kuzalisha miche zaidi ya 1,500,000 ambao ndio agizo la kiserikali. Tuna uwezo wa kutimiza hilo kupitia mradi huu, lakini pia kupitia bajeti za kiserikali ambazo tunazitenga kwenye halmashauri yetu.
Tukumbuke mradi huu katika halmashauri ya wilaya ya Iringa unatekelezwa katika kata tatu, kata ya Nzihi, Izanzi na Migori. Ndani ya kata hizo mradi huu unatekelezwa katika vijiji 8. Stephen Muhapa ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Anapongeza ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira kwa utekelezaji wa miradi ya urejeshaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bayoanuai katika halmashauri hiyo. Kwanza anakiri kuwa kabla ya utekelezaji wa mradi huu mazingira katika halmashauri hiyo yalikuwa yameharibiwa sana kutokana na jamii kuyatumia kwa ajili ya shughuli za kiuchumi zinazowaingizia kipato.
Kweli hali halisi ya mazingira iliharibiwa sana, na iliharibiwa kwa sababu ya mazingira ya jamii zetu ambazo wananchi hawa walikuwa wanayatumia mazingira hayo katika kujipatia kipato, kwa maana ya kuendesha kilimo katika maeneo mbalimbali. Sasa basi, huu mradi ulivyokuja unaeleza athari na hatari ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo maana yake tumekuja kama halmashauri na wenzetu wa mazingira wamekuja kutueleza athari za uharibifu wa mazingira ambazo zilielezwa bayana kwenye maeneo husika kama pilot area, ili tuone namna gani tunaweza tukafanya maeneo haya yakawa salama kimazingira, ili kurejesha uoto wa asili, kurejesha hali ya mvua pamoja na hali ya hewa na mazingira kwa ujumla wake. Sasa nini kilichofanyika? Kilichofanyika ni kwamba baada ya kutoa elimu kwa wale wananchi, tuliwaelimisha na baadaye tukawahamisha kutoka kwenye maeneo husika. Lakini huwahamishi tu wale wananchi tunaowahamisha, manake tunawapa nafasi ya kufanya kazi mbadala, njia nyingine tofauti na zile walizokuwa wanafanya kule. Huku kwetu kuna maeneo yanaitwa vinyungu. Vinyungu ni maeneo oevu ambayo kila mwaka kunakuwa na ubichi, hata kama mvua haiko, wale wananchi wanashinda mle wanalima vile vinyungu. Lakini kila mwaka wanakausha maji, yanakauka yanakauka mpaka kufika kwenye kilele cha vyanzo vya maji yanakauka. Yakikauka basi vinyungu vya vinapotea. Sasa huu mradi ulivyoleta, manake tumewaondoa wale watu kutoka kwenye vinyungu na kwenye ukataji wa misitu, uharibifu mkubwa, ukataji wa kuchoma mikaa pamoja na mambo mengine, tumewaondoa wale watu. Tumewaondoa wale watu kwa kuwapa njia zingine mbadala, na hasa wakina mama na vijana.
Katika kuwaondoa wananchi na kuwafanya wasirudi tena katika maeneo oevu na kwenye vyanzo vya maji, mradi huu unaotekelezwa na ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, umetekeleza mambo mbalimbali.
Moja, tumewapa sasa kilimo cha umwagiliaji. Maana kunatoa kutoka kulima kwenye maji, kwenye ardhi oevu, sasa unawapa kilimo pembeni cha umwagiliaji, ujenzi wa majosho, ujenzi wa greenhouse tunaita vitalu nyumba hivi, lakini pia mitaji midogo midogo kwa wakulima wale waliokuwa wanalima kule, kuwafanya sasa wafanye biashara ndogo ndogo. Wako akina mama ntilie, wako watu wanaofuga mifugo, wamepewa ng'ombe wa kisasa kabisa, wanazalisha maziwa ambayo yanaleta faida, wanaleta faida kipato kwa maana ya maziwa yenyewe, kwa mfano wanauza, lakini mengine wanatumia kwenye familia yao, wanaleta afya kwenye familia zao. Kwa hiyo wote hao tumewahamisha tukawapa hizo kazi zingine mbadala. Lakini wengine tumewapa mifugo midogo midogo kama mbuzi.
Wamenunuliwa mbuzi, wanafuga mbuzi, kwa hiyo wameongeza kipato kwenye familia na kaya zao. Kwa hiyo wanasahau sasa kwamba kumbe tungeweza kufanya hivi tukaondokana na uharibifu wa mazingira. Baada ya kuwaondoa sasa, mnakuja kuangalia uhalisia sasa wa kule mlikotoka. Misitu inaanza kujaa vizuri, uoto wa asili unarejea, na vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vinaharibiwa sasa vinarejea kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo mimi mradi huu nadhani ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwa sababu tunaamini tukifanya hivyo tutafikia mahala pazuri pa kuhifadhi misitu yetu. Mimi ombi langu kutoka kwenye ofisi ya Makamu wa Rais, kutokana na uzuri wa hii miradi, nidhani miradi hii iongezewe fedha, iende kila sehemu. Sasa ukija mimi kwenye halmashauri yangu nina kata 28. Halmashauri zinazotekeleza mradi ni 3. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama vile tumeweka umepika chai kwenye pipa alafu ukaunga kijiko kidogo cha sukari, chai haikolei. Kwa hiyo nilitamani pengine ikiwezekana, kwa sababu tunalenga kuhifadhi mazingira, basi kata zote zipate mradi.
Mtazamaji, na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Mazingira Yetu na Tanzania Ijayo, kipindi kinacholetwa kwenu na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki, mtayarishaji na mtangazaji wako, jina langu Henry Mabumo, mpiga picha Furahi Riabu na mhariri wa picha ni Noel Lema. Hatuna la ziada, tunasema asanteni, tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu. Kweli ni nyote.
Mungu alipotuumba pale Edeni, alituweka ili tuitunze. Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze.